Ni katika gereza la Butimba lililopo katika jiji la Mwanza nchini Tanzania, pahala ambapo wafungwa hupata kuhifadhiwa na kupatiwa mafunzo ya kuwa raia wema mara baada ya kuingia katika eneo hili kutumikia vifungo vyao. Balozi Profesa Costa-Ricky Mahalu, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT, akiwa na wajumbe wa menejimenti ya chuo hicho, wanafika katika gereza hili na kutoa wito kwa jamii kuwa na mtazamo chanya kwa wafungwa waliomaliza vifungo vyao na kurudi katika jamii.
Mtu anapofungwa amekwenda kufundishwa tu ili anaporudi katika jamii ni mtu ambaye amebadilika na anaweza kufanya kazi vizuri katika jamii. Sasa hili nadhani ni jukumu letu sisi wanataaluma kujaribu kueleza umma kwamba au kujaribu kueleza jamii kwamba huyu si mkosefu, akitoka pale kweli amefungwa kama mhalifu, lakini ametoka amebadilika.
Katika hatua nyingine, Balozi Profesa Mahalu anatoa pongezi kwa jeshi la polisi nchini kuwa na mpango wa kutoa mafunzo kwa wafungwa wanaotumikia vifungo vyao.
Sasa hii pia hata kwa wafungwa walifahamu kwamba hukuja hapa kuadhibiwa, lakini ukija kama umeadhibiwa basi atakunyima haki zako zote. Lakini hapa kuna the right to education anaipata, kuna the right to training anaipata. Anatoka hapa amekuwa fundi wa kushona mzuri tu, amekuwa fundi mwashi mzuri tu, na sehemu nyingine atakuwa mfundi ambaye anaweza akafanya vitu mbalimbali, kutengeneza magari, kufanya nini, inategemea na elimu ambayo ameipata. Anarudi kwenye society ili aweze kuisaidia society iweze kujiendeleza kiuchumi.
Kwa upande wake, mkuu wa magereza wa mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la magereza Justin Kaziulaya, anasema jeshi hilo mkoani Mwanza limejikita katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili na kuwataka watafiti kutoka SAUT kujikita katika tafiti zitakazosaidia.
We recommend government should have a clear prison policy to enable prison services to reflect in their mandate. Ministry of Finance has to increase the budget to the prison service for rehabilitation and programs so as to create a favorable environment for entry.
Ziara ya Balozi Profesa Mahalu aliambatana na naibu makamu mkuu wa chuo utawala na fedha Profesa Agnes Nyomora imefungua milango zaidi ya ushirikiano baina ya taasisi hizo mbili, huku ukiweka mpango wa kuunda timu itakayoandaa mkataba wa mashirikiano baina ya pande hizo.